Haya ni mabaki tu ya gari ambalo alikuwa akiliendesha kabla uzima wake kukatiwa kikomo katika barabara kuu ya Thika. Ezra alifariki papo hapo baada ya gari lake aina ya Subaru kugonga sehemu ya nyuma ya lori na kuwaka moto. Marehemu Kihara alikuwa mwakilishi wa wadi maalum katika kaunti ya Kiambu. Kulingana na taarifa ya kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Juja, Michael Mwaura, ajali hii ilitokea mapema hii leo katika eneo la shule ya Mang'u.
Sisi kama viongozi na sisi kama watu wa Kiambu tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa mzuri sana. Kiongozi alikuwa ni mtu wa watu.
Alikuwa MCA mwenye kamati ya budget, alikuwa anatusaidia sana kufanya hesabu. Tena alikuwa MCA wa ICT mwenye alikuwa anatusaidia sana katika county kumigrate kutoka manual collection to digital collection of revenue.
Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika makafani ya Montezuma Mona Lisa katika kaunti ya Murang'a, huku mabaki ya gari lake yakivutwa hadi kituo cha polisi cha Juja. Viongozi wengine akiwemo gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi na mwakilishi wa kike wa kaunti hiyo Ann Muratha wameomboleza marehemu Ezra Kihara na kumtaja kuwa kiongozi kijana ambaye nyota yake ya kisiasa ingeng'aa siku za usoni. Marehemu Ezra Kihara alikuwa na umri wa miaka 34, ameacha mjane na watoto watatu. Noel Nanjala, KTN News, Nairobi.